Nitakuwa ni share ile clip nilipopita, nilianzia huko kushukuru na nini, kwa sababu mimi mwenyewe nimetokea maisha huko mitaani ya shida na nini. Then leo ndo nikasema nifanye event ya kuwakutanisha washikaji zangu wa kwenye entertainment na wasoko wa entertainment ambao nimeishi nao mitaani, tukutane kwa pamoja hapa tu celebrate, tusherehekee siku yangu, basi ndo hivyo. Na nimefanya na wakaja, yeah.
Wengi walitamani kuona ukimwalika bosi wako Diamond Platnumz kwenye post, lakini haikuwa hivyo. Kwa nini?
Bosi wangu alikuwa hayupo. Bosi wangu alienda Zanzibar. Sio bosi wangu tu, nusu, robo tatu ya timu yangu ninayofanya nayo kazi walikuwa wapo Zanzibar, wa kwenye show ya Mbosso ya Kendo Rocks pale, Full Moon Party ya. Lakini kama isingekuwa ndo hiyo, yani unajua hata si yani sielezei, wewe unajua. Wewe unajua wote hao, hata hapa unavyoona mimi jioni nilikuwa naongea nao, bwana da, sisi tutachelewa bwana, tusizani kama tutawahi, si ni boti si na nini. Hata hivyo unavyoona hivyo warudi tena leo, wanarudi kesho. Yani lakini kama sio hivyo, yani mbunge waona hapa, wangeenda wapi? Lazima wangekuja hapa.
Tumekuwa tumeshangazwa kidogo na tukio ambalo kumekuwa na huu hali ya sasa hivi saa 6 tu pamefungwa. Tulikuwa tunataka tufahamu shida ilikuwa ni nini YLB au uongozi wa hapo ulikuwa na shida?
Sasa bwana, hapa kuna shida sio shida, ndo taratibu za hapa. Ujue hapa bana kuna apartments kama unavyoona hizi ambazo wanakaa wageni. Wageni bwana, ujue sio kama sisi. Sisi tushazoea kwamba wewe hata kama nje kuna baa, hiyo baa kuna chumba humo humo, sisi tunalala. Yaani makelele sisi sio issue kwetu. Lakini kumbe kuwa na wageni bwana, huko kuwa na kelele, hata kuku anawika tu. Uje kuwa na jirani, mimi niko na jirani yangu mzungu, kuku akiwika tu anaweuka, yani kwamba wewe utashinda kulala. Mpaka tukamwambia wewe kakae Masaki kama unaona kama tunakurushia hapa. Kumbe hapa ndio hivi, ikifika saa 6 tu wanaanza kupiga kelele, bwana tumelipa hoteli zetu hela nyingi. So hapo nyuma hapo kwamba tunaondoa saa 6 mziki, yani makelele yaishe. Ndio utaratibu hapa siku zote, yani ukiuliza Jangwani lazima saa 6 shughuli iishe. Na nimeelewa pia, nilikuwa sina plan B kiukweli, nisiongope, nilikuwa sina plan B. Japo naelewa kabisa watu wa entertainment, watu wangu wa entertainment muda wao wa kutoka ndio huu. Wapi panajulikana sehemu za Jumapili ni wapi. Lakini one love, wanangu wamekuja, wamenisupport, wameshow love. One love, I respect that my brother. Yeah.
Okay, tuizungumzie Zuwena bana, ni ngoma kali sana kutoka kwa Diamond Platnumz na sasa hivi tunaiona inafanya vizuri sana pale. Kwanza kwa YLB, Zuwena ni nyimbo aina gani?
Ni nyimbo kubwa sana cha kwanza. And then Simba ameamua ku prove wrong wale watu ambao walikuwa wanaona kama yani kwamba jamaa mbona kama ametuacha sana huku au amehamia sana kwenye mziki wa nje. Lakini kitu kimoja kwamba Simba ujue ni mfanyabiashara ule pale na anaielewa biashara yake na experience nayo. Anajua jinsi ya kuendesha biashara yake, anajua kitu gani mashabiki wanataka kwa sasa hivi na ni kitu gani mashabiki wanataka kwa sasa hivi. Kwa mfano kama sasa hivi plan yake aliyoiweka yeye kwamba ana nyimbo za mabara yote, ana nyimbo za Afrika, ana nyimbo za East Africa, ana nyimbo za Afrika na ana nyimbo za dunia. Ndio maana ameanza kabisa rasmi na nyimbo za Tanzania. Anaziba midomo wale wanaosema oh, eti hajui kuandika na andikiwa. Watu wengine kama walevi ujue nao hajui kuandika, miaka yote wameandikiwa na nani sasa? Haya ndo alichofanya anachoanza sasa hivi. Kwa anaanza na East Africa, akitoka anaenda Afrika, akitoka anaenda dunia nzima, kwa sababu ana album usahau hiyo, yuko na Wanyamwezi wakina Wizi. Wizi Wanyamwezi kibao, hiyo ndo atamalizia huko. Kwa hiyo ni mtu ambaye amejipanga, na hiyo haihitaji hata kuelezea, watu wote wanajua, sema tu wanajifanya kama wanazima data. Yeah.
Okay, mimi kuna kitu ambacho nilikuwa nataka nikifahamu. Diamond ni mtu wa kuswitch sana kwenye kazi zake, mtu ambaye akiamua jambo lake linakuwa. Lakini tukiangalia pia kuna watu wanapenda kujishindanisha sana na Diamond wakati ni watoto ambao wametoka kwenye mgongo wake au wametoka kwenye kitu ambacho yeye alikianzisha. Wewe ukimwona mtu anajifananisha au anajipambanisha na Diamond unajisikiaje?
Mimi sisemi kama chawa, lakini kwa sababu mimi sijawahi kuwa chawa. Lakini kimoja ni kwamba hivi, yani kuna mawili, hiyo kauli alisema Baba Levo. Baba Levo ni chawa, lakini alisema kwamba kuna mawili. Ukitaka ufanye vizuri kwenye industry, either umseme vibaya Simba au msifie. Kimoja kati ya hicho. Kimoja kati ya hicho, mseme vibaya au mseme vizuri. Na wanajua kabisa kwamba ukimsema vyovyote tutakavyoongelea wewe utaondoka mjini. Kwa sababu hata ukimfuatilia mtu anayemuongelea kwa hivyo utakuta either hamjui vizuri kwa sababu hajawa una ukaribu naye na anatamani ukaribu naye, Ampendi tu kwa sababu yani kuna namna tu anatafuta upepo kupitia yeye, kwa sababu inawezekana, kwa sababu tu alivyofanya si ni vitu ambavyo viko wazi jamani, unahitaji kuhadisia kaka. Ndio hivyo.
Okay, sasa tunataka tuzungumzie YLB kwenye kazi za Wasafi. Bwana, Wasafi ni watu wakubwa sana unajua, na tukizungumza katika lebo ambazo zinafanya vizuri ni WCB. Watu wengi wanawish kuona wasanii, yani kila msanii akiwa mdogo anawish kusainiwa na WCB. Tuliona tarehe 2 ya mwezi kuna msanii ambaye angeweza kutambulishwa kutoka kwenu, lakini mpaka leo hii kumekuwa na maswali, watu wakawa wanajua ni mavokali na vitu vinginevyo. Hebu tuiweke sawa.
Hiyo bwana kusainiwa hiyo mimi mwenyewe niliona kwenye Instagram. Sitoongopa, unanijua mimi sio mtu wa story nyingi. Nilikuwa kwanza hata hiyo ofisini sipo. Mimi nilikuwepo niko kwenye, nimeenda kufuatilia mambo mengine ya kazi hayo ya ofisini pale, lakini nilikuwa nje ya ofisi kidogo na mimi nikaona juu kwa juu. Kwa hiyo sikuwa pale. Na mara nyingi hivyo vitu vikifanyika kama hivyo, ujue pale kuna ni kampuni mbili, kuna WCB na kuna Wasafi Media. Mimi sipo WCB, mimi niko Wasafi Media. WCB ni kampuni ya muziki. Inafanya ni lebo yani, ina wasanii, inafanya na distribution ya muziki. Wasafi Media ni media house, ina radio na TV. Mimi niko kwenye radio na TV. Vitu vya WCB sijui chochote. Sijui chochote kakaangu. Mimi mwenyewe naona tu kama mnavyoona nyinyi. Sijui chochote. Hivyo.
YLB sio tukataa ndugu yangu.
Sijui chochote kakaangu. Mimi sijui chochote kuhusu WCB kwa sababu WCB ni kampuni ya muziki, ni record label. Mimi siko kwenye record label, mimi nipo kwenye media house ambayo ina radio na TV. Ndio maana mimi ni DJ. Mimi sio DJ wa record label, mimi ni DJ wa media house, wa radio na TV. Hivyo tu mzee wangu.
Lakini mavokali kama angetima pale kungekuwa patamu sana unajua.
Ni msanii mzuri. Ni msanii mzuri. Inshallah mimi mwenyewe namuombea Mungu Simba amuone. Na alisha mention siku zile, alisema nyimbo yake inafanya vizuri. Kwa hiyo huwezi kujua kwa sababu Simba alisema na saini wasanii wengi wengi, anaweza akamuona dogo anapambana akamchukua. Ni jambo zuri, ni jambo jema pia.
Lakini YLB ujue kinachowashangaza watu, ilivyoandikwa tarehe 2 na Mavokali akaiweka ile tarehe 2 deal done. Watu wakaichukua ile tarehe 2 ya kwa Diamond wakaichukua, unajua watu wana connect dot.
Sasa vijana kuna mawili, aidha mdogo wangu Mavokali naye ameona kwamba hapa hapa, au labda kasaini deal lake labda la kampuni yoyote, sio hata record label, kapata deal lolote kama sisi tunaposainigi mara kibao tu umepata deal lako la sabuni tu hapo wa kaona naye deal done. Ni sawa pia kwa upande wake.
Labda kuna kitu chochote YLB cha kuzungumzia kazi yako, kwa sababu tunaamini una wa inspire vijana wengi sana mtaani na kuna watu wanatamani pia kuwa kama wewe. Una kitu gani cha kumwambia kijana ambaye sasa hivi anakutazama?
Mimi bana, mimi naitwa YLB International, ni DJ kama ulikuwa unifahamu. Na leo ni siku yangu ya kuzaliwa actually, nasherehekea hapa. Niko na wanangu Lola Mziwanda, Daddy Joe na wanangu wengine kibao na waandishi wa habari wote. Idi Mola wazane manega, Philbert wazane manega, we outside man. Au sio bana, ninaomba tu mnisupport. Mimi ni kijana mpya kwenye game, sina hata miaka mingi, nimeanza juzi tu, hata miaka 5 sidhani kama nimefikisha. Naomba mnisupport, mnipokee. Mimi ndo kwanza naanza.